Yes, bwana mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni kikosi cha Simba Sports pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na benchi ya ufundi wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa New Amaan Stadium kwa ajili ya mchezo wa fainali dhidi ya Young Africans. Tayari Young Africans ameshatangulia ndani ya uwanja na yote ni ya yote ni kwa sababu ya mchezo huu wa kihistoria, mchezo ambao unawakutanisha vigogo wa soka nchi nzima ya Tanzania, dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika, mechi ambayo inateka na kukonga hisia za mashabiki na watu wengi sana hapa Tanzania na wadau wa soka hapa Tanzania. Kama jinsi ambavyo natizama mnyama mechi hii anaitaka, na ikumbukwe baada ya mchezo wa leo wawili hawa wanaenda kukutana katika mchezo wa NBC Premier League, dabi nyingine tarehe 3 katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Na sisi M15 TV tuko hapa kwa ajili ya kuripoti matukio na kila kitu ambacho kitajiri hapa katika dimba hili ama viwanja vyote kuanzia hapa New Amaan Stadium mpaka pale katika dimba la Meja Isamuhyo. Tayari Simba Sports ni wazi kwa 100% wako full ngwamba kuuhitaji mchezo huu mkubwa, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao unateka na kukonga hisia za wapenda soka hapa Tanzania. Kwa hiyo tulichopo hapa ni kusubiri kuona zile rapsha rapsha ama purukushani agusa achia twende kwao pira biliani kuona kwamba mbungi ipo na itapigwa hapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza kutoka pembe zote za ulimwengu kuja kushuhudia mchezo wa kihistoria. Mnyama ni wazi anaitaka mechi hii kwa maana amekuwa mteja mzuri pindi anapokutana na Young Africans, na mara zote takriban mara 4 mfululizo Young Africans ameonyesha ubabe mbele ya Simba, na mara nyingi tumeshuhudia mechi ambazo zimekuwa zikiamuliwa ndani ya dakika 90, lakini mchezo huu ni mchezo wenye heshima tofauti na atmosphere tofauti, kwa maana ya Simba wanaingia hapa wakiwa wanauhitaji zaidi, lakini Young Africans wanautaka pia mchezo huu. Tunabaisha taarifa ambazo zilitolewa katika mkutano wa waandishi habari hapo jana. Tulimsikia kocha Pedro Gonçalves akizungumza kwamba mchezo huu kwao hawana umuhimu nao sana, ila kwa sababu wameshafuzu basi hawana budi kulipigania taifa la Young Africans. Kwa hiyo tusubiri kuona mchezo wa aina yake. Yes, bwana mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni kikosi cha Simba Sports pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na benchi ya ufundi wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa New Amaan Stadium kwa ajili ya mchezo wa fainali dhidi ya Young Africans. Tayari Young Africans ameshatangulia ndani ya uwanja na yote ni ya yote ni kwa sababu ya mchezo huu wa kihistoria, mchezo ambao unawakutanisha vigogo wa soka nchi nzima ya Tanzania, dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika, mechi ambayo inateka na kukonga hisia za mashabiki na watu wengi sana hapa Tanzania na wadau wa soka hapa Tanzania. Kama jinsi ambavyo natizama mnyama mechi hii anaitaka, na ikumbukwe baada ya mchezo wa leo wawili hawa wanaenda kukutana katika mchezo wa NBC Premier League, dabi nyingine tarehe 3 katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Na sisi M15 TV tuko hapa kwa ajili ya kuripoti matukio na kila kitu ambacho kitajiri hapa katika dimba hili ama viwanja vyote kuanzia hapa New Amaan Stadium mpaka pale katika dimba la Meja Isamuhyo. Tayari Simba Sports ni wazi kwa 100% wako full ngwamba kuuhitaji mchezo huu mkubwa, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao unateka na kukonga hisia za wapenda soka hapa Tanzania. Kwa hiyo tulichopo hapa ni kusubiri kuona zile rapsha rapsha ama purukushani agusa achia twende kwao pira biliani kuona kwamba mbungi ipo na itapigwa hapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza kutoka pembe zote za ulimwengu kuja kushuhudia mchezo wa kihistoria. Mnyama ni wazi anaitaka mechi hii kwa maana amekuwa mteja mzuri pindi anapokutana na Young Africans, na mara zote takriban mara 4 mfululizo Young Africans ameonyesha ubabe mbele ya Simba, na mara nyingi tumeshuhudia Mechi ambazo zimekuwa zikiamuliwa ndani ya dakika 90, lakini mchezo huu ni mchezo wenye